Kwa miguu miwili tusimame kusoma Biblia kwa kuheshimu neno la Mungu.
Yes.
Kitabu cha Samueli wa kwanza sura zake 16 na mstari wa kwanza. Mimi nitasoma na nitataka msomaji mwingine anisomee Samueli wa pili sura 9 na mstari wake wa kwanza mpaka ule mstari wa 5.
Yeah.
Nisome hiki kitabu cha Samueli. Biblia inasema, Bwana akamwambia Samueli, hata lini utamlilia Sauli ikiwa nimemkataa asiwamiliki Israeli? Ijaze pembe yako mafuta uende, nami nitakupeleka kwa Yese Mbethlehemu, maana nimejipatia mfalme katika wanaye. Samueli akasema, nawezaje kwenda? Sauli akipata habari ataniua. Basi Bwana akasema, chukua ndama pamoja nawe ukaseme, nimekuja kumtolea Bwana sadaka. Samueli wa pili sura 9 mstari wa kwanza mpaka wa 5. Alipata, tusomee haraka.
Samueli wa pili sura ya 9 na mstari wa kwanza mpaka wa 5.
Yes.
Kisha Daudi akasema, je, amesalia mtu mmoja katika nyumba ya Sauli nipate kumtendea mema kwa ajili ya Yonathani? Palikuwa na mtumishi mmoja wa nyumba ya Sauli jina lake Siba. Basi wakamwita aende kwa Daudi, na mfalme akamuuliza, wewe ndiwe Siba? Naye akasema, mimi mtumishi wako ndiye. Mfalme akasema, je, hakuna hata sasa mtu yeyote wa nyumba ya Sauli nipate kumtendea mema ya Mungu? Siba akamwambia mfalme, Yonathani anaye mwana hata sasa aliye na kilema cha mguu. Mfalme akamwambia, yuko wapi? Siba akamwambia mfalme, tazama yumo katika nyumba ya Makiri mwana wa Amieli katika Lodebari. Mstari wa 5. Basi mfalme Daudi akatuma watu na kumwondoa katika nyumba ya Makiri mwana wa Amieli katika Lodebari. Amen.
Amen. Tunaweza kaa. Tunaanza na somo nzuri ambayo inasema vitu vitano vinavyokaa katika moyo wa shukrani. Vitu vitano vinavyoambatana au vinavyoonekana mara nyingi kwa yule mtu ambaye ana moyo wa shukrani. Hii ndio somo ambao lazima uandike vizuri. Vitu vitano vinavyokaa, vitu vitano vinavyoonekana au matukio tano ambao lazima ionekane kwa mtu yeyote aliye na moyo wa shukrani. Hii ndio somo ambao nitakuwa naichambua chambua, na katika hili utapata mafunuo mengi sana. Moyo wa shukrani ni moyo wa kumbukumbu wa makubwa ya Mungu, yale ambayo labda jirani yako hajui, lakini we mwenyewe ukikaa chini unakumbuka wapi Mungu amekutoa, na haupati mashaka kwa yale unayoyaona leo, kwa sababu unajua yule aliyenivusha bahari ya Shamu hata Yordani anaweza akanivusha. Kwa sababu mtu ambaye ana moyo wa shukrani ni mtu ambaye ana kitu kinaitwa kumbukumbu ndani ya maisha yake.
Yes.
Hajai manunguniko sana, hajai maswali mengi sana, ana makumbukumbu, ana maukumbusho ya kujua yule aliyenipigania nilipokuwa ndani ya msitu nikaua simba na dubu, hata Goliati huyu sina mashaka naye kwa sababu nina kumbukumbu ndani yangu. Moyo wa shukrani ni moyo unampa mtu kicheko nafasi ambapo alitakiwa kulia. Yaani anapitia mazito, lakini akikumbuka viwili wala vitatu anaweza anza kumwabudu Mungu na kumsifu, kwa sababu anajua yule aliyepambana akanipa ushindi bado hajakufa, yupo hai. Na kama yupo hai, manake sitakiwe tena kubabaika, hata hili nalo litapita.
Yes. Amen.
Moyo wa shukrani unampatia mtu kitu cha kusema mbele ya wengine.
Unajua, kutembea na ushuhuda wa Esther ni vizuri sana, kutembea na ushuhuda wa Bartimayo ni vizuri sana, lakini kuwa na ushuhuda binafsi ambao unaweza ukawaambia watu, yule Mungu aliyemtendea Moses, yule Mungu aliyemtendea Esther, mimi pia amenionekania. Kwa sababu inaandikwa aliye na mwana wa Mungu ana ushuhuda.
Yes.
Kwa hiyo mtu ambaye ana moyo wa shukrani hawezi akakuvunje moyo uhame kanisa wala uhame mahali unapoabudia. Atakwambia hata kama haujaona chochote, kaa hapa tu. Yule aliyenitendea hata na wewe anaweza kutendea.
Amen.
Kwa hiyo mimi sina mashaka. Labda uko hapa haujapewa ushuhuda, lakini kabla tuhitimishe kongamano hili, Mungu anakuhesabu katika watu ambao watakuwa na ushuhuda mkubwa.
Yes.
Sasa nataka kuwapa pointi nzuri sana hizi ambazo ninazo kuhusu vitu vitano au matokeo matano kwa kila mtu ambaye ana moyo wa shukrani.